So how is business kwanza? How is social media business?
Social media business. Definitely, social media business is good, but also challenging.
It's good but also challenging.
Yeah, also challenging.
Nimeshaanza kuona opportunity.
It's good but also challenging kwa sababu, to be frank, biashara ya kimtandao ni kama tunasema ni mapinduzi mapya ya kibiashara.
Yeah.
Kuhamia huku siku zote kwenye watu kuhama ni mchakato, sio mchakato ambao unaweza kufanyika wako mara moja. Sometimes tunajitahidi kwenda kwa force, kuendana na muda, kuhamia kwenye mtandao, kufanya kila kitu tunachofanya, lakini changamoto jamii inaenda taratibu. Yeah, lakini ni fursa. Yani if the people, watu kama wakiweza kufuatilia vizuri na wakagundua, I think wakakaa karibu na page kama za kwako, mtaalamu wa social media, ni nafasi kubwa, ni opportunity. Kama yalivyokuwa mapinduzi na mabadiliko ya binadamu huko nyuma, sasa hivi pia tupo kwenye mabadiliko mengine kabisa.
Yes.
Yaani tumetoka kwenye mambo ya kawaida, kutoka hapa kwenda barabarani kutafuta mzigo, kutafuta biashara, kufanya nini, au niko na professional yangu na ili kuifanya lazima niende nikamtafute tunaita maguru kwenye industry husika, nianze nikae nao, poteze muda pale, kutumia muda mrefu nao.
Yes. Yes. Yeah.
Kwa sasa hivi ni tunasema ni uwanda mpana ambao unampa nafasi mtu yoyote yule, as long as una kitu chochote kile ukiweza kumonetize na kuwa pesa kiurahisi zaidi kuliko kwa namna yote ever ambayo imewahi kutokea nyuma. Kwa sababu nafikiri mtu akikaa kwenye peji yako kila siku umekuwa ukizungumzia namna gani ya kutumia mitandao na kutengeneza opportunity, iwe ni kutengeneza pesa, iwe kutengeneza nafasi, kutengeneza connection, kutengeneza utajiri, yes, kupitia social media. So ni nafasi ambayo bado ni pana sana. Tunasema soko bado halijawa saturated, japokuwa kuna perspective ambazo sio positive kwenye society, lakini ni only way out kutoka kwenye hali tuliyokuwa tumezoea maisha yetu yote ya nyuma. Yeah, kama ni kijana, trust me, sio vijana tu. Yaani kama wewe ni kijana una 20s, 30s, 40s, angalia maisha yako at your young age yalivyokuwa, ambavyo uko ukiona ukitamani mambo yawe na ilivyokuwa ngumu. But right now katika this time mambo ni tofauti kabisa. Unless utabaki nyuma, unless utaishia kulaumu kama watu wengine ambao walikuwa wanaona ni wakubwa mbele, wanalaumu serikali, wanalaumu dunia, mtu analaumu hadi Mungu.
Yes. Wanalaumu. Yes.
Lakini trust me, you have to notice mapema kabisa kwamba ili vuguvugu linalokuja ili wimbi lazima nigundue namna gani ya kulifanya, namna gani nijifunze.
Yeah.